Tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali wakirumbana kuhusu matatizo yanayotukabili. Tunaona wanasiasa, tunaona viongozi wa dini. Kazi yetu kuangalia mivutano na mitazamo katika jamii mbalimbali ya watu wenye imani mbalimbali katika maradhi fulani ambayo sina haja ya kuzungumza, ni maarufu sana. Kabla sijaingia kwenye mazungumzo yangu mafupi ya siku ya leo, tuzungumze na TR Msigwa. Kabla sijaingia kwenye mada yetu ile ile ya kuzungumzia tuliyoyaona katika safari yetu ya kukusanya maoni katika bonde la Kilombero kwa kujumuisha zile wilaya nne, kijiji, kata na hatimaye kumaliza wilaya zote zile kwa kupata maoni ya kile tulichokifanya baada ya kupenyeza dawa yetu ya 4A9 katika mkoa huo katika kipindi hicho. Tunazungumza kile tulichofanya. Ni vyema kuthibitisha ulichofanya kuliko kusema unachojua. Kwa hiyo tunazungumza kile tulichofanya kwa kuwathibitishia tulichofanya kuliko kuzungumza maelezo, na kipindi hichi tutakuwa tunakitengeneza kauli ya TR Msigwa na yule mtu ambaye aliyezungumza yale wakati yuko na TR Msigwa wakati wa safari yetu ya kukusanya maoni katika mkoa wa Morogoro. Nimeanza na utangulizi wa baadhi ya ndugu zetu wakiwemo wanasiasa, wakiwemo viongozi wa dini, wakionyesha kupinzana mitazamo yao katika kuzungumza juu ya yale yanayotusibu. Upande wangu nimshukuru Mungu sana kwa kuona viungo ambavyo vimepata jina la Charming Tea, ambavyo nilitizama wasifu wa kila kiungo na tukavijumlisha pamoja, tukapata Charming Tea ambayo ina uwezo mzuri wa kufanya mwili kuwa imara zaidi na kuondokana na matatizo mengi ambayo yanakabili jamii. Inathibitika Zanzibar imekuwa msaada mkubwa kwa watu wenye kuwa na hofu kuwa wana maambukizi ya maradhi ambayo kwa kweli yamekuwa ni hofu kubwa na sababu ya maneno maneno mengi sana katika mazingira ambayo yapo katika nchi za Afrika ikiwemo Zanzibar. Kwa namshukuru Mungu, lakini nawapongeza Wazanzibari ambao wanatumia Charming Tea kama silaha ya kujinasua kutoka kwenye maradhi mazito na wakifurahia afya njema na wakiendelea na shughuli zao pasipo mashaka yoyote, huku wakinywa Charming Tea katika taifa lao la Wazanzibari. Inajulikana kama ni Tanganyika, singependa kwenda huko, lakini Tanzania kwa maana ya watu walioungana ikapatikana hilo jina Tanzania, lakini huko singependa kuzungumzia, nizungumzie hayo ambayo niliyoyaona. Kwa hiyo inawezekana. Mimi nafikiri kabla sijaenda kwenye nukta ya mazungumzo yangu, tungejikita katika kutafuta ufumbuzi na kumweka Mungu mbele. Haimaanishi fulani ana imani zaidi, fulani hana imani zaidi, kwa sababu mwenye kujua uzito wa imani ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake, si mtu mwingine yoyote yule, si kiongozi, si muongozwa. Anayejua fulani ana uzito wa imani kiwango gani ni Mungu pekee ndio anaulijua hilo. Kwa hiyo tusiseme fulani mbona kafanya hivi, kwa nini fulani asingefanya hivi. Tuchukue demokrasi, tuchukue uhuru wa kila mtazamo wa mtu katika kuendea matatizo yanayotukabili. Kitu cha msingi ambacho mimi ningeshauri kila mtu mwenye akili nzuri au mwenye akili bora zaidi au mwenye matumizi mazuri ya akili afanye kazi kwa uadilifu, lakini mbele ya kazi ile amuweke Mungu wake kama ndo kiongozi aliyomuumba yeye na ndio aliumba matatizo yote na ndio aliumba faraja yote ile. Niishie hapa katika utangulizi wangu mfupi katika mazungumzo yangu ya Tuzungumze na TR Msigwa. Twende kwenye nukta yetu ya mazungumzo yetu. Tulizungumza Mtu wa moyo. Tulizungumza mama yangu pale Ulanga Mahenge ambaye alikuwa na matatizo ya miguu na utu uzima, na akanizawadia kuku. Tukazungumza mtu ambaye ni zeruzeru kwa lugha nyingine, au albino, au ana matatizo ya ngozi, samahani kama lugha haikuwa nzuri zaidi. Ndugu zetu albino, alikuwa na tatizo la kansa, lakini ikashindikana kuchomwa na akawa anakwenda Dar es Salaam kutoka kule Ifaka wapi Ulanga Mahenge, lakini damu zilikuwa zinamvuja. Lakini alivyotumia dawa ya 4A9, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali yake iko vizuri na anaendelea vizuri. Ni akaja kunipa zawadi ya mapera. Tukazungumza mtu mmoja ambaye mtoto wake alikuwa haoni, alikuwa hasikii, kwa hiyo alikuwa hatarini katika maisha yake, na baba yake amehangaika naye sana pasipo mafanikio yote yale, lakini alivyosikia 4A9 akaja kuomba msaada, tukamsaidia na hatimaye mtoto wake akawa na ujambo, fujo zile, mambo yakawa mazuri, na akatuletea ufuta kama zawadi kwa kumsaidia mwanaye na kupata uhuru wa kujitambua. Na tulizungumza vile vile mtoto ambaye alikuwa hainuki kwa muda mrefu. Haya yote yako kwenye YouTube. Watu wasiojua hilo wakisikiliza TR Msigwa anazungumza, itakuwa kwao chachu kuingia kwenye YouTube kwenda kuthibitisha kile anachokizungumza TR Msigwa, na akaona afate hatua hiyo. Leo nitamzungumza mtu mmoja tu kwa sababu muda wangu leo sio rafiki. Muda mwingi nilikuwa nikitizama Watanzania wenzetu wakipambana kulinda heshima ya taifa letu, na tunashukuru naamini wamefanya kazi nzuri zaidi na huenda wamegawana kuliko kuleta aibu katika taifa letu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wamefanya kazi nzuri na tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa hicho walichokifanya. Kwa hiyo nitazungumza Mtanzania mmoja ambaye tulikutana naye pale Mgeta. Alijieleza vizuri sana. Kabla hajatumia dawa yetu alikuwa na CD4 chache sana. Baada ya kutumia dawa yetu CD4 zikapanda mpaka 600. Na afya yake ikawa nzuri. Wakati nakusanya maoni Mgeta, yeye aliposikia TR Msigwa yuko Mgeta, na tulikuwa tunatumia redio Pambazuko. Pambazuko ilikuwa ikitoa taarifa kila tarehe, Msigwa atakuwa wapi, atazungumza na watu gani katika kupambana na changamoto za maradhi tofauti tofauti. Bahati nzuri akanisikia, akanifata. Akakubali kurekodiwa na vyombo ambavyo tulivyokuwa navyo, kamera na kadhalika. Akaeleza historia yake ya yeye na mkewe alipopata matatizo na alivyokimbilia 4A9, na 4A9 ikamsaidia kwa kiwango kikubwa na hali yake ikaboreka zaidi. Na tulivyofika pale alikuja kutoa shukurani baada ya kupata msaada huo kutoka kwa TR Msigwa. Hii inatuonesha namna gani kuwa tunaweza. Tatizo letu ni hatujawa huru zaidi kiakili. Sisi tunaamini kila kitu kizuri kinatoka nje ya mipaka ya taifa letu. Mabingwa wanasayansi kutoka nje, lakini sisi hatuzungumzii mabingwa kutoka ndani ya Tanzania. Hatuzungumzii mabingwa wa taifa letu, hatuzalishi mabingwa, tunazalisha watu wanaotaka kila kinachotengenezwa na Marekani, kinachotengenezwa na Mfaransa, kinachotengenezwa na Marekani, sisi tuwe wafasi wa kukitumia, kwa sababu wale ndio walioendelea zaidi kuliko sisi ambao hatukuendelea zaidi. Hii ni mitazamo ambayo kwa kweli inazidi kuonesha ni namna gani wa Afrika bado wako nyuma kimtazamo, na unashindwa kuelewa ni kwa nini miaka 50, miaka 40, miaka 60 katika mataifa mbalimbali, kwa nini wa Afrika bado hawajajiamini, kwa nini wa Afrika wanaamini wenzao ndio wako bora zaidi kuliko wao. Kwa hiyo tafiti hizi zetu ambazo hata kama si katika njia za kisayansi, lakini tunapata matokeo ya kisayansi kwa kutumia vipimo vya kisayansi kututhibitishia kuwa tumetengeneza kitu na kimeleta tija nzuri zaidi katika jamii yetu. Kwa hiyo umuhimu sasa ni kuhamasisha jamii ili iweze kutumia vinavyotengenezwa na wazawa ili tuweze kupata mafanikio makubwa katika kutatua afya zetu katika harakati zetu za maisha. Ni lazima tujitambue, ni lazima tuone kwa nini tunapenda kutumia kila kinachotoka nje, hata kama tunaamini sisi bado sana Tuamini tunaweza na tutumie cha kwetu ili kujinasua na yale yanayotukabili katika safari yetu ya maisha. Mazungumzo yangu ya leo ni machache sana. Nimezungumza mtu mmoja ambaye tulikutana naye Mgeta, lakini nimerejea kugusia gusia watu niliowazungumza nyuma, lakini dhamira ni kuzungumza mtu mmoja huyo, lakini tutaendelea tena kuzungumza watu tofauti tofauti tuliokutana nao katika mkoa wa Morogoro baada ya kupata mafanikio baada ya kutumia 4A9. Lakini nitazungumza Jumatatu, Mungu akinijalia kufika, tutamzungumza mama mmoja aliyokuwa Tabora, lakini mdogo wake akawa Mbeya. Alivyosikia anaumwa tatizo la uvimbe akatufata kuja kutupa kumleta mdogo wake baada ya yeye kutibiwa baada ya kuonekana na uvimbe na kadhalika. Haya, Mungu akitupa uhai tutazungumza siku ya Jumatatu. Kuendelea na kipindi chetu tuzungumze na TR Msigwa. Ninakuonesha namna gani wa Afrika waliofanya tafiti kupitia mimea tiba na kupata matokeo mazuri zaidi na kutumia vipimo vya wenzetu ili kuthibitisha kile ambacho sisi tumefanya kwa faida ya taifa letu, lakini kuosha mtazamo watu wengine wanaoamini hakuna kinachowezekana. Tunataka kuonesha inawezekana. Matatizo yakapata ufumbuzi kwa kupitia miti yetu ya ndani, lakini vile vile tunaweza kila siku kupiga hatua baada ya kuchunguza tatizo moja moja katika safari yetu ya maisha. Leo tunaona Charming Tea inavyowasaidia ndugu zetu kutoka Zanzibar wenye matatizo ya upumuaji, wenye matatizo ya hali ya hewa na kadhalika, wanapata tija ya kutosha, na kila kukicha wanaagiza Charming Tea kwa faida waliopata huko baada ya kutumia Charming Tea. Kwa hiyo Zanzibar, ndugu zetu wengi wananufaika kupitia Charming Tea. Nimalize mazungumzo yangu machache kwa kumshukuru Mungu, na Mungu atujalie tuendelee kupambana na hatimaye tuweze kufikia katika mafanikio. Nukta yangu ya mwisho muhimu, tuache kurumbana katika mitazamo ya kutatua matatizo, tuinamishe kichwa, kila mtu kwa mtazamo wake atafute ufumbuzi wa kutatua tatizo linalotukabili kuliko kunyosheana vidole, kuliko kurumbana pasipokuwa na sababu aina yoyote ile. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRMC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.